Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, la pili nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Leo tupo ziara hapa Serengeti, moja ambayo tumebabaini ni kuhusu swala zima la changamoto kubwa sana ya maji, lakini serikali kwa nia njema kabisa ikaona haja ya kuwapatia huduma hii ya maji, lakini bado sio toshelevu. Lakini kuwapatia maji ni jambo la kwanza, lakini maji yalokuwa safi, salama na yenye ubora. Serikali ikaona haja sasa ya kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi la bwawa, kwa ajili ya ujenzi wa chujio la Manchira. Lakini kiukweli wataalamu wetu waliodesign mradi ule wametuingiza katika hasara kubwa. Sasa sisi kama serikali hatuwezi tukakubaliana na hilo jambo. Moja, wale wote ambao waliohusika katika kuhakikisha kwamba wanatuingiza katika hasara lazima tuwachukulie hatua. Lakini la pili, lazima sasa wataalamu wakae waangalie namna gani tunaweza tukaliboresha hili jambo kwa haraka ili wananchi wa Mugumu waweze kupata huduma ya maji. Lakini lingine ambalo nimelisisitiza kwamba kwa wananchi wa Mugumu pamoja na maeneo mengine ya Tanzania, wakurugenzi wote wa mamlaka za maji wasipandishe bili za maji pasipo kuzingatia uboreshaji wa huduma ya maji. Waboreshe huduma za maji kuhakikisha wananchi wanapata maji, ndio waongeze bili za maji kwa kuwashirikisha pia wananchi. Sio kujibambikizia tu bili kiholela holela, haiwezekani. Sisi kama Wizara ya Maji tulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwanza wakandarasi kupewa kazi kishemeji shemeji, kijomba jomba, lakini sasa hivi tumeanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. Kwa maana kwanza tunawabainisha wakandarasi ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, lakini pia watumie taaluma zao, weledi wao katika kuhakikisha wanapata wakandarasi wazuri ambao wataweza kutekeleza miradi yetu ya maji. Lakini lingine ambalo ni la msingi, ile miradi yote kichefuchefu tumeibainisha katika kuhakikisha tunaitatua na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lingine ambalo nimeliona Mara na naomba hili lifike kwa wananchi na Watanzania, serikali inafanya jitihada kubwa sana ya kutatua tatizo la maji maeneo mbalimbali. Sasa hivi tuna karibu miradi 289 ambayo tumeiwekeza. Miradi 482 ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Lakini yapo baadhi ya maeneo ya kushangaza kabisa. Leo wananchi, baadhi watu wachache wanakwenda kuvunja miundombinu ya maji, wanaenda kuharibu miundombinu ya maji, wakati mwingine wanaenda kuchezea dira za maji. Ni waombe wahandisi wa maji wote nchini, kwa wale watu wote ambao wanahusika kwa maana ya kuhujumu miundombinu ya maji wachukuliwe hatua, kwa sababu leo ukisoma kifungu cha sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 imeweka wazi kabisa, kifungu cha 61, kifungu cha 62 na 64 kimeweka wazi wale wahujumu wote wa miundo wa maji. Lazima tusimamie sheria katika kuhakikisha tunawachukulia hatua. Haiwezekani fedha za serikali ziwekeze wananchi wapate maji na maji ni uhai, alafu watu wachache wafanye hujuma kwa kuharibu miundombinu ya maji. Lazima tuwachukulie hatua kubwa. Viongozi tushirikiane wilayani na mikoani katika kuhakikisha swala hili la hujuma la miundombinu ya maji watu hawa wanashughulikiwa mara moja. Lakini kikubwa ni wasisitize wananchi, maji ni uhai, lazima tulinde miradi yetu ya maji kama mboni ya jicho na kulinda vyanzo vyetu vya maji. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.